Mheshimiwa Spika, uhalisia wa maisha sasa hivi kwa wananchi ni ghali zaidi. Mahali ya maisha ya wananchi bado ni ngumu. Je, serikali inaweka mkakati gani pamoja na kuonyesha kwamba hata mkulima wa pamba ambaye anauza pamba yake anakopwa halipwi na bado anategemea ahudumie baadhi ya gharama zake mwenyewe? Je, ni lini serikali sasa itaachana mtindo huu kwa kutoa garantii kwa wakulima wa mazao yote ili waweze kuwa wanapewa bei ambazo zinawakomboa katika shughuli zao? Swala la pili, sasa hivi bei ya vyakula inazidi kupanda na ukiangalia wananchi wengi wanaathirika na kupanda kwa bei ya vyakula. Gunia la mahindi sasa ni karibu shilingi 100,000. Je, serikali ina mkakati gani kupunguza gharama za maisha kwa wananchi?
Dhana ya kupanda bei, kushuka bei ni relative. Ni bunge hili hili, Mheshimiwa Spika, mwaka jana wakati bei ya mahindi kwa mkulima ilikuwa shilingi 150, ni wabunge hawa hawa walilalamika na kusema kwamba kwa nini tunafunga mipaka. Sisi kama serikali kupunguza gharama za bei sokoni, hatua tunazochukua, moja ni kupunguza gharama za uzalishaji, mbili kuruhusu soko kucompete. Competition ndio itakayopunguza bei ya mazao sokoni.